Kwa sababu sheria ndivyo ilivyotungwa hivyo, na nafikiri kwa utaratibu kama kuna mapungufu basi hata wewe mwenyewe muuliza swali unaweza ukawa na fursa ya kushauri ni kitu gani kifanyike. Ni kweli kwamba sheria sasa hivi ya makosa ya money laundering imezuia dhamana. Sasa kama ni concern ya kila mtu, basi ni nafikiri kuna mahali ambapo masuala hayo yanaweza yakapelekwa na watu wakayajadili na kaona mwelekeo wa utaratibu huo wa kuzuia dhamana. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya makosa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nafikiri ambayo imeweka ni makosa yapi ambayo hayana dhamana. Sasa kuhusu kwamba labda mtu ameshtakiwa na kosa ambalo labda kwa imani unaamini kwamba silo, pengine angeshtakiwa na lingine, hilo nadhani linahitaji mjadala mrefu. Kwa mimi binafsi kulijibu moja kwa moja inakuwa ni gumu, kwa sababu wote tunajua sheria zinatungwa bungeni na zinatumika hadharani, na pale panapokuwa na matatizo basi sisi wote ni wananchi tunapaswa kuchangia kwenye hilo. Kama tunaona hapa kweli kuna matatizo, basi tuwaambie watunga sera na watunga sheria. Lakini unachosema ni kweli kwamba mtu kwa mfano anapokaa rumande kwa muda mrefu bila hatima yake kujulikana, ni changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa. Kwa sababu kuna makosa mengine, kwa mfano nafikiri hata hilo la money laundering, nafikiri adhabu yake ni miaka mingapi kifungo? Kifungo ni miaka 7, kitu kama hicho. Sasa kama mtu akikaa rumande miaka 5 alafu akaachiliwa, ni kweli hilo ni tatizo. Lakini sasa nafikiri hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja hapa. Ni mjadala mrefu na ni mpana. Ni mambo ambayo yanatakiwa yazungumzwe kwenye forum kubwa zaidi. Na tuwatumie wale watunga sera, wenye maamuzi, bunge vile vile, nafikiri ndio sheria hizo zinakotungwa, ni wabunge wetu tuwaambie, ili tuone kama tunaweza kufikia mwafaka tukafika mahali pengine taratibu nyingine zikabadilika. Lakini sheria tunatunga sisi wenyewe na wananchi ni sisi wenyewe, na lakini tunapoona kwamba zinaenda nje ya utaratibu basi tuseme, kwa sababu kureview sheria mbona ni jambo la kawaida, limekuwa kila wakati linafanyika. Lakini lazima watu wafikie mwafaka, waone kabisa kwamba hili ni jambo kweli la kitaifa. Tunafikiria kwamba utaratibu ukienda hivi pengine watu wananyimwa haki zao zaidi. Lakini ni jambo kama ninavyosema, si jambo la kujibu tu haraka haraka. Ni jambo ambalo ni pana, linahitaji majadiliano marefu. Kwa hiyo mimi nimejibu kutokana na swali lako, lakini hayo ni maoni yangu binafsi. Lakini naamini kwamba ni mambo ambayo yanazungumzika. Sheria nyingi zimekuwa zinabadilishwa kwa sababu watu wameenda wakasema sheria hizi zina matatizo. Kwa sisi pia waandishi wa habari na watu wengine, ni jukumu letu pale tunapoona kwamba sheria haiendi sawa tukaongea. Sisi kama tume tuna njia zetu za kufanya mawasiliano na serikali. Tuna njia zetu za kufanya mawasiliano na bunge na sehemu nyingine. Na tunapofanya mawasiliano hayo, hata sisi tunayoyaona kama kuna mapungufu tunazungumza. Lakini nafikiri ni jukumu la kila mtu. Tusije tukafikiria kwamba tume peke yake inaweza ikakaa hapa ikatoa majibu ambayo yanaweza yakatatua tatizo kama lipo moja kwa moja. Ni masuala ambayo sisi wote kama wananchi, waandishi wa habari na watu wengine, watunga sera, watunga sheria, tunapaswa kuliangalia kwa pamoja. Labda jibu langu fupi.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.